Tunaye hapa mtendaji wa kijiji anaitwa Josephat Mwakasanga. Ehe, hebu simama. Unamfahamu Matokeo Mwansumbule? Mwansumbule. Unamfahamu? Umfahamu? Umfahamu? Mtu anaitwa Matokeo Mwansumbule. Nitajie namba yako ya simu.
0713 89
70 60.
70 60, ndio.
Sawa eh? Na namba nyingine unatumia 07676488 121. Ndio.
Ndio.
Sawa. Narudia tena. Unamfahamu Matokeo Mwansumbule?
Simfahamu.
Unamfahamu Honorine Misigalo?
Bado simfahamu.
Aha. Haya. Sasa wewe nataka tu kutoa mfano, Mheshimiwa DC mtafanyia kazi. Tunaposema watendaji, viongozi wamehusika katika kuchochea migogoro ya ardhi Mabwepande, ni mmoja wapo ni huyu. We ni mtendaji.
Ndio.
Halafu mapendekezo ya kamati wahamishwe. Maana ungekuwa tu mkweli. Mtendaji wa kijiji anaitwa Josephat Mwakasanga, namba zake ni hizi. Alipokea rushwa ya shilingi 500,000 kupitia namba kutoka kwa mwanakijiji anaitwa Matokeo Mwansumbule, na muamala huu hapa wote. Namba ya muamala, hela ulizoingiziwa, imetumwa Tigo Pesa, usije ukaanguka, tunakueleza. Kwenye akaunti namba hiyo, tarehe 25, tarehe 24 mwezi wa 5, saa 10 na saa 6 na dakika 41 ulitumiwa hiyo hela. Baadaye kuna muamala wa shilingi 500,000 kutoka kwa Honorine Msigalo. Hiyo pesa alitoa huyo mwanakijiji kwa ajili ya kupewa kibali cha ujenzi, mpaka sasa hajapewa, na bado walianza kumsumbua tena na kumwandikia asiendelee na ujenzi kama walivyomweleza. Namba 0767324559, hiyo ndio namba ya huyo mwanakijiji aliyetoa hiyo rushwa ya shilingi 500,000 ili aruhusiwe kujenga. Anaitwa Matokeo Mwansumbule. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mbopo yuko wapi? Haya. Nitajie namba yako.
0715 53.
2475. Siku hiyo hiyo ulipokea rushwa ya shilingi 100,000 kwa hiyo mwanakijiji aliyeitwa Matokeo. Utulie usije ukaanguka, kwa maana wote walipewa kwa pamoja na pesa ilirushwa kupitia sim banking na uthibitisho hiyo hapo. Haya, mwanakijiji anaitwa Elias Mashenene, namba yake ya simu hiyo hapo. Alitoa shilingi 30,000 kwa mtendaji na mwenyekiti. Yeye alitoa keshi mkononi. Alisema alikaa nao mezani ndio akamruhusu kujenga, na baada ya kutoa hiyo pesa, ila anakiri kuwa alitoa kama hongo na kutafuta kibali cha ujenzi. 4. Mwanakijiji anaitwa Christopher Kimonge. Namba za simu hizi hapa.
Naye aliongea na akasema alikaa nao mezani na watendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji akawapa shilingi 200,000 kwa ajili ya kutafutiwa kibali, lakini alipoulizwa kuwa tayari ameshapata kibali akasema hapana, anashangaa mpaka sasa hajapata. Kwa hiyo hizi kesi zote hizi ni za rushwa kwa ajili ya kutafutiwa vibali, wakipewa wanaruhusu kujenga na kibali hicho kinaishia hapo, na ninavyoongea hakuna mtu aliyepewa hicho kibali, kwa sababu mnaogopa, mmevuta, lakini mnakumbuka mkuu wa mkoa alisema kitu gani? Kwa hiyo kiendacho kwa mganga. Mpaka sasa wananchi wanajiuliza, huyo mtendaji wa kijiji kajenga fremu zipatazo 10 na wamepiga picha na video wamenitumia.
Sijajenga mimi frame.
Subiri. Zimepigwa picha na video na namba, video nayo hapa chini ya hizo frame zako. Kifupi, uongozi wote na mtendaji na mwenyekiti wa kijiji wote ni chanzo kikubwa cha mgogoro unaoendelea maeneo hayo, maana wametanguliza rushwa na majivuno kuwa wao ndio wao, hakuna mtu atakayewachukulia hatua. Hizo ni frame za mwenyekiti, nimeenda kuzitembelea leo, zipo 10, na wanajiuliza wananchi kuwa kapata wapi pesa za kujenga frame zote hizo kwa muda mchache kiasi hicho. Lakini jibu ni kwamba pesa wanazipiga kwa wananchi kwa ajili ya vibali vya ujenzi na kuidhinisha viwanja kwa kugonga mihuri ya serikali ya kijiji sehemu ambayo ina migogoro ya ardhi ambako huwa wanachukua hizo pesa. Sasa mpate hiyo picha. Hawa ni sample tu. Kwa hiyo mkitaka taarifa nyingine zaidi tutazipata. Sasa kazi nzuri imeeleza jinai ni kama hawa. Yaani nyie kamanda wa TAKUKURU kwa wapi? Hawa wateja wako. Wateja wako. Kwa hiyo kamati yale tuliyokuwa tunahisi kuna dalili za jinai tumethibitisha kwenye taarifa. Kuna wahamiaji haramu tumeambiwa hapa. 83 wanaendelea na uchunguzi, 30 si wako mahakamani, si 33. Kwa hiyo eneo la Mabwepande viongozi wametajwa, viongozi wengine wa kisiasa na mamlaka zao ziko kwenye chama. Kwa hiyo mimi niseme tu maelekezo yangu baada ya kupokea taarifa hii, nielekeze kama ifuatavyo. La kwanza, taarifa hii yote nimeipokea na maelekezo yangu ni kumkabidhi mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yeye ukae na kamati yako ya ulinzi na usalama, muijadili taarifa hii kwa kina, na hasa mapendekezo 19 yaliyotolewa na kamati, kwa sababu mambo yote haya yanafanyika katika wilaya ya Kinondoni. Kamati ya ulinzi na usalama, kwa yale ya ujinai na ya haraka mchukue hatua za haraka. Wakati huo mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni upokee taarifa hii, kaa na CMT yako, peleka mapendekezo namna ya kutekeleza mapendekezo 19 katika kikao aidha Cha kamati ya Mheshimiwa Meya atachagua kamati ya fedha au kamati ya mipango miji, na nyinyi muipokee ile taarifa, muijadili. CMT wasaidieni waheshimiwa madiwani, muichambue pendekezo hili linatekelezwa vipi. Tengenezeni ushauri. CMT ina wataalamu wote, ardhi, sheria, fedha, nini. Kuna mambo ya compensation, kuna mambo ya kupoteza mapato, kuna mambo ya fedha zipo, kuna account whatever ya fedha milioni 63 ziko kwenye account. Wamependekezaje? Nyie mnalionaje? Kwa hiyo nyinyi mkae haraka.